Na hii ni sehemu ya 9 ama kipande cha 9. Simulizi inaitwa Natalia, mwandishi Baby Love. Kama huna simulizi hizi basi unaweza kufollow Storika TZ pale chaneli ya WhatsApp kwa ajili ya kusoma. Kikubwa, hii ni VamTv Online. Hakikisha una subscribe ili tuwe wote. Tuanze pale tulipoishia. Je, ni mwanamke gani huyu aliyebahatika kuwa chaguo la kijana handsome ambaye ni Rabson? Kijana ambaye licha ya kuwa ni handsome lakini pia ni kijana mwenye cheo kikubwa sana jeshini. Baada ya Rabson kuzitangaza habari zile, kumvisha pete uchumba mwanamke wake, watu wote kulini walimpigia makofi, walimpongeza kwa yale maamuzi yake mazuri ya kumweka wazi yule ampendaye. Nafsi yangu iliingiwa na uoga, nilianza kujihofia, hivi inawezekanaje kweli Rabson akanivisha pete bila kunitongoza? Nilianza kuzungusha macho yangu huku na kule, ukumbi mzima, sikuona mwanamke mzuri kunishinda mimi. Hivyo hiyo ilizidi kunipa jeuri ya kwamba Rabson hawezi kuacha kunipenda mwanamke mrembo kama mimi. Nilizidi kujiaminisha kuwa mimi ndiyo ninayeenda kuvishwa pete kidole kwangu. Kipresha kidogo dogo kilikuwa kinanipanda na kushuka. Mapigo ya moyo yalianza kunienda kasi sana. Jamani, nilisweet. Dennis aliniuliza, "Natalia, are you okay?" Nilijichekesha tu kisha nikamwambia, "Yeah, I'm okay." Baada ya kumwambia kuwa niko sawa, Dennis aliendelea na mambo yake. Yeye alikuwa zake busy kwenye simu na kuna kidem pale pembeni yake kilikuwa kinamshobokea hatari. Basi tu mimi sikuwa hata na time nao. Mwenzenu macho yangu yote yalikuwa stejini pale kwa Rabson. Nilikuwa najiuliza ni nani huyo anayeenda kuvishwa pete na Rabson. E Mungu wangu, saidia tu niwe mimi. Nilianza kusali kimoyo moyo. Kwa muda huo wote, watu wote walikuwepo ukumbini pale walikuwa wako kimya, kila mmoja alitamani kumuona huyo malkia anayeutawala moyo wa handsome Rabson. Macho yangu nilikuwa nayazungusha kwenye kona zote za ukumbi pale. Nilizidi kujiuliza ni nani huyo mwanamke aliyeziteka hisia za huyu handsome ambaye hisia zake huyu handsome Jeda ambaye ni Rabson. Mbona sioni mrembo mzuri kunishinda mimi ukumbini hapa? Aishi mimi nahisi ni mimi tu, na itakuwa tu Rabson akaamua kunifanya surprise. Niliendelea kujipa matumaini kuwa Rabson huenda naye ananipenda kama vile nilivyompenda. Kabla Rabson kumtambulisha huyo girlfriend wake, DJ alipatiwa dakika zake kadhaa akaachilia mangoma tofauti tofauti. Mojawapo ya nyimbo alizoziplay DJ ni nyimbo ya Sasa Hivi, Sasa Hivi iliyoimbwa na Vibe. Baada ya DJ kuipiga hiyo nyimbo, Rabson alisimama juu na MC juu. MC alimkabidhi Rabson maiki mkononi. Baada ya hapo, Rabson alimwomba DJ aiplay upya ile ngoma, kwani alitaka kumuimbia mahabuba wake. DJ alifanya kama alivyoambiwa kufanya, alirudia upya ile nyimbo ya Sasa Hivi. Sasa sijui hiyo sasa hivi inaimbwaje. By the way, kikubwa ni kuendelea kuwa na VamTv online ili tuendelee na simulizi hii. Ile nyimbo ilianza kusound taratibu kwenye spika. Rabson alisogeza ile mic mdomoni mwake. Baada ya hapo alisogea katikati ya steji. Mwanaume yule alionekana kuwa mwenye furaha sana. Rabson aliachia tabasamu mdomoni kwake na taratibu alianza kuimba ule wimbo wa Sasa Hivi.
Kusema kweli aliimba kwa hisia sana. Suni nitakusevu na love emoji. Nitoe official name PDA bila uoga juu ya license ni pete ile by Sam Boxer. You can share with me. Uache kuviziti, uishi nami. Kifungu nikutolee kopi, usizubae kwa geti. Vitunguu tutaona ngozi, uchi ujinyoshe. Si Valentine nikuekee archive pale kwa TV. Lazima uolewe and it must be to me. Kesho yetu usifananishe na jana. Lami na leli zazitoshana upana uchumi mbaya, but I spend my today with you. Leo ikiona guarantee nitakuwa wangu kabla uitwe na Maulana. Kumbe ndo wimbo huu. You are my rose but I will still give you your flaws. Nitakupenda sahihi na kaa si sahihi ni sahivi. Nitakuita wangu kabla uitwe na Maulana. You my rose but I will still give you your flaws. Nitakupenda sahihi na kaa si sahihi ni sasa hivi. Rabson alizidi kuimba wimbo huo, nyimbo kwa hisia sana. Mwili wangu ulinisisimka. Nilianza kucheka cheka huku nikiwa na vitizama vidole vyangu vya mikononi. Moyo kwangu nilizidi kujiambia, hatimaye leo anaenda kunifanya kuwa official kwake. Kadri alivyozidi kuimba Handsome Rabson, mai wenu uvumilivu ulinishinda. Nilisimama juu kwa furaha, nikawa narusha kisses kwa watu wote ukumbini pale. Raha yangu ilizidi zaidi pale Rabson alipofungua kile kibox cha pete. Akaichomoa pete na kuishika mkononi kwake. Kijana yule handsome mwenye sura na rangi ya kuvutia alimaliza kuimba nyimbo ile huku mdomoni kwake akiwa kaachia bonge moja la smile. Niliendelea kusmile kwa sababu nilijua kabisa ni mimi ndio ninayemfanya asmile, lakini ghafla ilisikika sauti ya kike ukumbini pale ikiwa inaitika verse ya pili iliyokuwa inaimba Rabson. Niligeuka kumtizama huyo anayeimba ni nani? Alikuwa ni binti mmoja mweusi mwenye sura iliyokomaa sana. Hakuwa mzuri wa sura, rangi wala umbile. Alikuwa ni mwanamke wa kawaida sana. Yule dada alikuwa anaimba ile nyimbo huku akiwa anatembea kuelekea mbele stejini pale alipokuwa Rabson. Nilikunja uso wangu kwa hasira, machozi yangu hayakukawia, yalianza kunitiririka usoni kwangu. Nini hiki Mungu wangu? Nilijiuliza kichwani kwangu. Yule mwanamke alizidi kuimba kwa hisia huku akiwa anaendelea kusogea pale mbele kwenye stage. Alikuwa anaimba taratibu na mdomo wake alikuwa kaachilia bonge la moja la smile. Hakuishia kuimba tu, bali alikuwa anacheza kwa madoido na matashiti ndani yake. MC hakuwa mbali. Alivyomuona mwanadada yule akiwa anaimba, aliamua kuchukua maiki akampelekea Isabela. Alipokea maiki kwa mkono wa kulia, alisogeza mdomo kwake, kisha alirudi kuuimba ile verse kwa kuikazia zaidi. Ukipigana na dunia I'll be fighting by your side. By the way, sijui kuimba, wacha nisome tu. Ukipigana na dunia, I be fight by your side. I will call your name, my love. I is strong enough. Na mimi with you weakness open up. I'm on your team, not against you. I will cook your favorite meal. Ukule ulambe sahani. Yakimwangika nitapunguza, usijali. Lazima nikuzalie watu wenu wanijue. Hii Naweza guarantee kesho yetu usifananishe na jana. Lami na reli hazitoshani upana. Uchumi mbaya, but I will spend my today with you. Leo iko na guarantee. Nitakuita wangu kabla uitwe Maulana. You are my rose, but I will still you give your flowers. Nitakupenda sahihi na kasi sahihi ni sahihi hivi. Mwanadada yule alizidi kusogea mbele pale stejini. Mkononi kwake alikuwa kashika maiki na alizidi kuimba kwa raha zake. Kabla hajafika pale kwa Rabson, mimi nilimtangulia. Nilienda pale mbele aliposimama Rabson, nilimnyoshea vidole vyangu vya mkono wa kushoto. Nilimwambia, please, nakuomba univishe mimi pete. Kila mtu pale ukumbini alibaki kinywa wazi. Dennis alistaajabu sana. Dennis alistaajabu sana. Alikuja akanishika mkono akaniuliza, "Natalia, una shida gani?" Nilijitoa mkononi mwa Dennis. Niliinama chini nikampigia Rabson magoti. Niliendelea kumuomba anivalishe pete ya uchumba. Kile kitendo kilimshutua sana yule mchumba wa Rabson. Alitupa hata ile maiki chini, akabaki ametoa macho kama fundi saa aliyepoteza mshale wa sekunde. Siku ile kulitokea kivumbi cha hatari. Ama kweli mapenzi ni uchizi. Niliendelea kulia kwa nguvu huku nikiwa ni namuomba Rabson anivishe mimi ile pete ya uchumba. Rabson aliniacha pale chini bila hata huruma. Alianza kupiga hatua kumfuata yule mchumba wake ambaye ni Isabela. Nilisimama pale chini nikaita kwa sauti, "Rabson, please don't do that. Utaumiza moyo wangu. Tafadhali nakuomba usifanye hivyo." Niliendelea kulia huku nikiwa namuomba Rabson aachane na mchumba wake ambaye ni Isabela ili aweze kunivisha mimi ile pete ya uchumba. Hakika nilizidi kuonekana chizi pale ukumbini. Je, ni kweli Rabson atakubali kumwacha Isabela kwa sababu ya Natalia? Kikubwa endelea kuwa na VamTv ili tuwe wote mwanzo mwisho. Hakika hii ilikuwa ni sehemu ya 9. Kikubwa tukutane sehemu ya 10. Mimi ni Mr. King Vam. Subscribe, share, tuwe wote. Asante.